Kwa majina naitwa Juma Habibu Mwanga, meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika SONAMCU. Kimsingi mpaka hivi sasa tunaendesha minada hii ya mbaazi ambapo tulikuwa tumeanza na minada ya ufuta soya ambayo imeshamalizika msimu wake, na katika minada hii mpaka sasa tumefanya minada mitatu ya mbaazi ambayo tulianza tarehe 12 mwezi wa 8, na huu mnada tuliofanya leo ni mnada wa tatu ambapo jumla kilo tani 1267 mpaka sasa zimeweza kuuzwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo, na kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600 zimepatikana kwa wakulima kutokana na minada hii ambayo inaendeshwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo inayosimamiwa na chama kikuu cha ushirika SONAMCU. Na katika minada hii mitatu, bei ya juu kabisa ambayo wakulima wanunuzi wameweza kutoa au kuofa katika minada hii mitatu ni bei ya juu ilikuwa shilingi 1380 ambayo imefanyika katika mnada huu wa leo, na bei ya chini kabisa wakulima ambayo wanunuzi wameweza kununua ni shilingi 1280. Hata hivyo, kutokana na mafanikio haya ya minada hii ya ufuta ya mbaazi ambayo tumeifanya katika halmashauri ya wilaya Namtumbo, jumla ya shilingi milioni 45 zimeweza wakulima wamechangia kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yao kama kwa njia ya ushuru, ambazo fedha ambazo zitakazokuwa zinatumia kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii kama vile ujenzi wa barabara, kulipa zahanati na huduma nyinginezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wakulima kwa kuijenga nchi yao kupitia ushuru unaotokana na mauzo haya ya mbaazi.
Chukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kuweza kusimamia uuzaji wa mazao ya wakulima kwa njia ya mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Ninasema hivyo kwa sababu haikuwa rahisi, kwa sababu serikali ilipomwangalia mkulima iliangalia tija baada ya muda mrefu wa shida ya mkulima kwenye kutafuta bei zenye faida. Ikumbuke kwamba mbaazi ni zao ambalo limeporomoka sana kwenye bei kwa miaka kadhaa siku za nyuma, na ndio maana nasema naipongeza serikali kwa sababu mpaka tunazungumza hii leo mbaazi imeshafika shilingi 1380 bei ambayo wanunuzi wameonyesha, lakini mkulima anakwenda kuchukua zaidi ya shilingi 1300 plus.
Niko hapa leo kwenye siku ya soko la mnada kwenye stakabadhi ya ghala katika wilaya ya Namtumbo. Stakabadhi ya ghala inafanya vizuri sana kwa wilaya ya Namtumbo, lakini bado nataka niishukuru serikali kwa jitihada yake ya kutuletea masoko haya ya mnada katika wilaya ya Namtumbo. Mnada umeleta tija katika wilaya ya Namtumbo, umeleta tija kubwa kwa sababu siku za nyuma kulikuwa kuna kuibiwa hela hawa wafanyabiashara na wananchi walikuwa wanachukua hela wanawakabidhi wananchi, wananchi wanatoroka nazo. Hapo napo wafanyabiashara pia tumewapunguzia adha ya kuibiwa, lakini bado serikali tumeirahisishia namna ya kukusanya mapato kwa njia rahisi. Ilikuwa kazi ngumu kukusanya mapato kwa mkulima mmoja mmoja, serikali ilikuwa haiwezi. Badala yake ilikuwa wananunua wajanja wachache ambao walikuwa walipi kwa 100% kodi serikalini. Wilaya ya Namtumbo imenufaika na kodi hii ya makusanyo ya mtindo huu. Lakini bado AMCOS sasa hivi kidogo kwa wilaya ya Namtumbo zimeonekana zinaenda vizuri toka stakabadhi ya ghala imeanza, lakini vile vile serikali nayo inakusanya mapato kama nilivyosema, union nayo inaenda vizuri.
Mnada huu wa leo wa mbaazi tumeuza tani 814 ambapo kwa bei ya shilingi 1380, ambapo imeleta ushuru wa halmashauri milioni 29. Lakini huu mnada ni watatu kwa halmashauri ya Namtumbo. Huu mnada ni watatu kwa halmashauri ya Namtumbo, lakini sisi kimkoa mpaka sasa huu mnada ni watano, ambapo jumla ya kilo za mbaazi kwa mkoa mzima mpaka sasa ni tani 2000, ambapo mkulima amepata karibia tani, amepata kiasi cha shilingi bilioni 3.5. Hizo zote zimekwenda kwa mkulima mpaka sasa. Na halmashauri hizi mbili za Namtumbo na Tunduru mpaka sasa zimepata ushuru wa kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 99.
Naitwa Martha Michael Nikata, ni mkulima. Hususan sasa hivi tuko kwenye zao la mbaazi. Kwa kweli mfumo wa stakabadhi ghalani Kwa kweli ni mzuri sana, tumeufurahia kutokana na bei zinavyopanda. Wakulima tunafurahi sana, tunafurahi kwa sababu mbaazi ni kama imekuja kutuinua sana sasa hivi, tofauti na miaka mingine. Bei tuliopata leo ni nzuri, ni 1380 na mkulima anapata 1323. Kwa kweli tunaishukuru sana stakabadhi ghalani na uongozi wa SONAMCU mzima na wa vyama vya ushirika. Afu isitoshe hata malipo tunapata kwa wakati bila kucheleweshewa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Changamoto iko kwenye mahindi, lakini wewe nafikiri viongozi wetu wataendelea kuitafutia njia mbadala kuhakikisha hata mahindi nayo yakawa yanatija, tukapata pesa vile vile.
Asante.
Kwa ujumla zao la mbaazi kwa mkulima limempa tija kubwa, kwa sababu hii bei ya minada ni bei nzuri kwa mkulima, inamsaidia kuliko kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya wafanya biashara wanakuja kwa ajili ya kununua mbaazi bei ya chini, halafu wanapata faida kubwa sana nje. Lakini vile vile halmashauri haipotezi ushuru wake kupitia hili zao la mbaazi linavyonunuliwa kwenye stakabadhi ghalani, maana ushuru wote mfanya biashara anavinunua huwa hawezi kulipa kwa njia za panya. Hii serikali kuboresha, kwanza kabisa waongeze idadi ya wafanyabiashara, vile vile waweze kuhimiza sio zao la mbaazi tu, hata mazao mengine waweze kuleta karibu mazao yote waweze kuleta wanunuzi wao wengi kusudi kuwa na ushindani wa kibiashara.